ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndugu zangu Waislamu, min rahmatillahi biibadihi an shar'a lana mawasima nastakthiru fiha min as-salihat, miongoni mwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ni kutuwekea misimu ambayo tunayoweza kukithirisha ndani yake matendo mema, tukafanya machache lakini malipo tukapata makubwa zaidi. Na miongoni mwa misimu hiyo ni huu msimu wa mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi wa mfunguo nne. Huu ni mmoja katika ile miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza kwa utukufu wake pale aliposema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Yani idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12 katika maandiko yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tokea siku aliyoumba mbingu na ardhi. Miongoni mwa miezi hiyo imo miezi minne mitukufu. Hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa, basi msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitaja miezi hiyo kwa kusema thalathun mutawaliyat, Dhulqa'dati wa Dhulhijjati wal Muharram, mitatu imefuatana, mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne, huu tulionao. Wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab wa Mudhar, kabila hilo la Kiarabu lilokuwa likiutukuza zaidi mwezi huu, ambao mwezi huo upo baina ya Jumada mfunguo 9 na mfunguo 11. Kwa hiyo ni misimu ambayo Mola wetu ametuwekea ili kukithirisha ndani yake mambo mema. Na miongoni mwa mambo mema ya kufanywa katika mwezi huu wa Muharram ni kukithirisha kufunga kwa wingi, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, funga bora zaidi baada ya Ramadhani ni kufunga katika huu mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao ni Muharram. Na kutokana na utukufu wa mwezi huu hakuna mwezi wowote ulioitwa shahrullahi zaidi ya huu. Shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu, kuonesha utukufu na fadhila zake. Na kuifunga siku ya mwezi 10 ndiyo inasisitizwa zaidi katika jumla ya hizo funga, kwa maana bora ukose mwezi mzima kuliko kuikosa hiyo siku moja, siku ya Ashura. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla, funga ya siku ya Ashura nataraji kwa Mwenyezi Mungu kwa ataifunga basi atafutiwa dhambi za mwaka uliopita kabla yake. Kwa maana mwaka mzima kwa siku moja tu ni jambo kubwa na ni jambo adhimu, si jambo la kulizembea hata kidogo, ni jambo la kulichukulia himma na azma ya kikweli kweli juu ya kulitekeleza jambo hilo. Na ilikuwa funga hii ya Ashura ikijulikana katika zama za ujahilia, kama Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anavyotusimulia kwa kusema, kana yaumu Ashura tasumuhu Quraishun fil jahiliya, Siku hii walikuwa wakiifunga Makureshi katika zama za ujahilia, na ilikuwa ni fardhi wakati huo, mpaka masahaba walikuwa wakiwalazimisha watoto wao kuifunga siku hii. Kwani siku moja kama anavyotusimulia Bwana Rubai binti Muawidh radhiyallahu anha, Bibi Rubai binti Muawidh radhiyallahu anha anatusimulia kwamba arsala an-nabii sallallahu alaihi wasallam ghadata Ashura ila qura al-ansar, kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma ujumbe asubuhi kwenda katika vijiji vya Ansar. Ilikuwa siku ya Ashura. Akasema, man asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawm, aliyeamka leo hakufunga basi ajizuilie siku yake iliyobakia. Waman asbaha saiman falyasum, na atayekuwa amefunga basi na afunge leo. Qalat, akasema, fakunna nasumuhu ba'du watasumu sibyanuna, kwa hiyo tulikuwa tukiendelea kuifunga na watoto wetu walikuwa wakifunga. Wanaj'alu lahum al-lu'ba min al-ihni, tulikuwa tukiwafanyia mchezo hivi ili akilia mmoja wao, fa idha baka ahaduhum ala at-ta'ami, akililia chakula mmoja wao, a'tainahu dhak, tunampa mchezo ule ili ababaike aweze kuifikisha siku ile, kuonesha kwamba siku hii ilikuwa ni fardhi na ilikuwa ni jambo la lazima kutokana na umuhimu na utukufu wake. Na siku hii imekuwa ni tukufu kwa sababu ya tukio kubwa lilotokezea ndani yake katika zama zile za Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kama ambavyo anavyotusimulia Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliposema, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, alifika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Madina, faraa al-yahuda tasumu yawma Ashura, akawaona Mayahudi wakifunga siku hii ya Ashura, akawaambia ma hadha, ni siku gani hii? Na yeye anajua Rasulullah sallam. Qalu hadha yawmun salih, wakasema hii ni siku njema, siku tukufu. Hadha yawmun najja Allahu bani Israila min aduwwihim, ndiyo siku aliyowaokoa Bani Israila kutokana na adui yao Firauni. Fasamahu Musa, akaifunga Nabii Musa. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana ahqqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi ya kumfuata Nabii Musa kuliko hata nyinyi Mayahudi. Kwa hiyo fasamahu wa amara bisiyamihi, akafunga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na akawaamrisha masahaba pia nao waifunge siku ile. Ndugu zangu Waislamu, pupa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kubwa mno juu ya kuifunga siku hii, kama anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sijawahipo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yaumin, akipupia kuifunga siku yoyote, faddalahu ala ghairihi, ambayo aliyoifadhilisha kuliko siku nyingine, illa hadha al-yawm, isipokuwa siku hii, yani anakusudia siku ya Ashura. Ndugu zangu Waislamu, Mayahudi walikuwa wakiitukuza siku hii, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka sisi Waislamu twende kinyume na Mayahudi, tutofautiane nao. Akasema, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasa, ikiwa nitabakia mpaka mwakani basi nitafunga na mwezi 9, kwa maana Tasua na Ashura, kuonesha utofauti kati ya sisi Waislamu na ahlul kitabi Mayahudi. Kwa hiyo ni vyema basi kufunga mwezi 9 na mwezi 10 bila ya kujifananisha na Mayahudi. Kwa hiyo ndipo wakaweka wanazuoni darajati hizi za kufunga siku ya Ashura. Wakasema daraja ya kwanza ni kufunga 9 na 10. Ya pili, ukikosa hiyo mwezi 9 basi 10 na 11, ili mradi usiifunge peke yake. Lakini kama haikuwezekana yote hayo, basi angalau isikupite hiyo mwezi 10, ili uweze kusamehewa dhambi za mwaka mzima uliopita. Na yule ambaye ataikuwa na madeni akalipa deni katika siku ile, basi atapata fadhila za kulipa deni na fadhila za kuifunga siku ile ya Ashura. Ndugu zangu Waislamu, si katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya matukio mbalimbali ya huzuni au ya furaha katika siku hii. Siku ya Ashura ni siku ambayo tumetakiwa sisi tuifunge. Hatukutakiwa tujidhuru, tujipige, tupite majiani na kadha na kadha. Yote hayo hakutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tulishofundishwa tuweze kuifunga siku hii na kuiadhimisha kwa ibada kama hivyo. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuyatekeleza yale mema na kuyaepuka yale mabaya, na atuwafikishe katika kuifunga siku hii adhimu na kutusamehe makosa yetu sisi na Waislamu wenzetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kumshukuru Mola wetu mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia naendelea kuhusiana juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kama ambavyo kila mmoja wetu anapaswa kukaa na nafsi yake na kujihusia juu ya jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, jaa yaumu Ashura liyaqta'a al-ya'sa min qulubina. Imekuwa inakuja kila mwaka siku hii ya Ashura ili kutupa funzo sisi Waislamu kwamba tusikate tamaa katika mioyo yetu, tusikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, bali linab'ath al-amal, tuwe tunaweka matarajio mazuri na tunatarajia kheri daima kutoka kwa Mola wetu, kwani kama ambavyo ilivyokuwa kwa Bani Israili walipokuwa wanapitia mitihani mbalimbali wanayoipata kupitia Firaun, basi Nabii Musa alikuwa anawatuliza, subirini, Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru waja wake. Na taban siku ilipofika, basi Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha rehma zake na akateremsha adhabu yake kwa makafiri. Basi hivyo ndivyo muumini anavyotakiwa aishi siku zote, aishi na matarajio mazuri. Hali yoyote ile ambayo unayoipitia, ikiwa maradhi, ikiwa mitihani mbalimbali ya kimaisha, basi ujue ipo siku faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu. Kikubwa mtu asikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na inawezekana mja akawa anaomba dua Ikawa ile dua yake akaja akajibiwa yaumul qiyama, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusione kwamba yale maombi tunayomuomba Mola wetu na kheri tunazomuomba kwamba hazijibiwi, bali Mola wetu anapenda kusikia vilio vyetu, na majibu mengine mtu atajibiwa yaumul qiyama, atatamani kwamba laiti dua zake zote angelijibiwa huko. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mola wetu kheri za dunia na akhira, na tutaraji kutoka kwake majibu biidhnillahi azza wa jalla. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kila aina ya kheri na atuepushe na kila aina ya shari, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma alamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma warda anil khulafa'ir rashidin. Allahumma warda anil khulafa'ir rashidin al-a'immati al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din. Allahumma ij'al hadha al-balada balada Zanzibar aminan mutma'inna sakha'an rakha'an wa sa'ira biladil muslimin. Allahumma aslih a'immatana wa ulata umurina, khususan minhum rais Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allahumma wafiqhu lil adl. Allahumma jannibhu al-jawra wadh-dhulma wal-fusuqa wal-'isyan waj'alhu min ar-rashidin ya rabbal alamin. Allahumma aslihna wa aslih lana wa aslih bina ya rabbal alamin. Allahumma aslih wulatana wulata umuri al-muslimin. Allahumma aslih wulatana wulata umuri al-muslimin. Allahumma hayyi lahum bitanatan salihah allati tadulluhum ala al-khairi wa tu'inuhum alayhi ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.